Akizungumza baada ya semina, Maalim Hamis Yusuf kutoka Jumuiya ya Maimamu amesema lengo la kutoa mafunzo hayo ni kutoa elimu kwa watu wanaokwenda kufanya ibada ya hija.
Lengo la madhumuni ya semina ni kuwawezesha mahujaji ikiwa taasisi tatu hizi na nyingine vile vile kutekeleza ibada yao ya hija kisawasawa, kikamilifu kama inavyotakiwa katika dini yetu inshallah.
Amewataka wananchi wenye uwezo kuitumia fursa kwa kujitokeza ili kukamilisha nguzo hiyo muhimu katika Uislamu. Amefafanua kuwa mwaka huu jumuiya zinazosafirisha mahujaji zimepewa nafasi nyingi zaidi ukilinganisha na mwaka uliopita. Hata hivyo, Maalim Khamis amesema mwaka huu mwamko wa mahujaji wanaojiandikisha kwenda kufanya ibada ya hija umekuwa mdogo ukilinganisha na mwaka jana.
Kwa kweli takwimu haionyeshi kwamba ni nzuri. Mwaka jana tulipata mahujaji takriban kama 1200 na kidogo kutoka Zanzibar, na Tanzania nzima ilikuwa 1900 kama na sita, lakini kwa tunavyokwenda mpaka sasa hivi huenda pengine hata 2000 tusitimie, ingawa tumepewa nafasi safari wa Tanzania wote bara na visiwani mahujaji 2700, 1500 kwa Zanzibar na 1200 kwa Tanzania bara, lakini inaonekana kwamba huenda tusifike hata 2000 kwa sababu inaonekana kidogo uandikishaji umekuwa ni mdogo, na tulivyochunguza kidogo tumehisi hata pengine hali ya kiuchumi nayo imechangia.
Tanzania wamepewa nafasi ukilinganisha na mwaka jana aliopewa 1906, zikiwa zaidi ya nafasi zimeongezeka kwa Tanzania. Katika kuipa nguvu ibada hiyo ambayo ni nguzo ya tano, Tanzania imepewa nafasi 2700 ambapo mwaka jana alipewa 1906, zikiwa zaidi ya nafasi 794 walizoongezwa. Nikiripoti Nasa Khatib wa ZBC.